Akiwa katika kikao hicho cha bodi ya barabara, kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga Abubakar Kunenge amesema ni lazima ujenzi uzingatie vipaumbele vya kiuchumi vya eneo husika ili kuleta tija iliyokusudiwa, ikiwemo kurahisisha shughuli za usafirishaji.
Vipaumbele vyetu lazima viwe vipaumbele sahihi. Kama tunataka kwenda mbele, lazima tukubaliane yale tuliyokubaliana yatekelezwe. Tukubaliane haya ndio ya msingi, tuwekeane commitment, tuwafanyie follow up, na ambaye hatofanya aulizwe kwa nini hajafanya, twende mbele.
Kwa upande wa meneja wa Tanroads mkoa wa Tanga amesema kwamba kimetengwa kiasi cha zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara, lakini pia kuna miradi sita ya kimkakati, huku akitaja changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wakati wa utekelezaji wa barabara hizo.
Ukosefu wa maji ya kufanya kazi, kuchelewa kuwasilishwa kwa taarifa za tathmini na mavamizi ya kuchelewa kubomoa nyumba zao ili kupisha eneo la ujenzi katika miradi mikubwa ya maendeleo tunachelewesha utekelezaji wake.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho akiwemo mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma pamoja na mbunge wa Lushoto Shabani Shekilindi wakatoa ushauri kwa Tanroads kuhakikisha wanamaliza miradi kwa wakati.
Hii ya Pangani Tanga yenyewe haijakwisha, malalamiko kila siku. Hii ya Muheza Amani haijakwisha, afu tunamfuata Mbarawa, bwana tuna hii ya Muheza Pangani nayo tunaanzia wapi?
Lushoto barabara kubwa kuingia Lushoto ni moja tu ambayo ni hii ya Dochi Mombo, nani ni hii ya Mombo Lushoto ambayo kilomita 32. Lakini tuna barabara mbadala, barabara hiyo ni kilomita 30 nani kilomita 16 tu kutoka Dochi hadi Mombo, na sasa hivi imetengewa fedha inakarabatiwa. Lakini niombe sasa serikali, naombe wenzangu wa Tanroads, hebu barabara hii ipandishwe hadhi nayo, kwa sababu barabara hii ikiwa Tanroads tayari ina maana itakuwa barabara mbadala.
Mariam Shidafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.